Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii kwenye siku hii ya leo, hususan kurasa za Instagram za Ally Kamwe, basi utakuwa umepata kuona ama kushuhudia kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye peji yake hiyo. Issue ambayo imekuwa ikiendelea ni kuhusiana na namba 6, yeye akiandika kwamba jezi namba 6 inayokuja kwenye msimu huu huenda ukawa wa moto zaidi kwa wananchi. Na amezungumza kupitia kurasa hizo, yeye akiwa ameweka ile posti yake inayoonyesha lile swala lake ambalo linazungumzia jezi namba 6. Kwanza aliweka picha ama ile post inayoonyesha kuhusiana na jezi hiyo namba 6, akiandika jezi namba 6 ya Yanga msimu ujao, kisha akaweka emoji ya mikono juu akimaanisha kwamba anaipa saruti ama anaheshimu zaidi kutokana na kile ambacho anakifanya. Lakini pia aliposti video ambayo inaonyesha akisema kwamba mimi huyo nikiingia kazini leo baada ya President Engineer Hersi kukamilisha usajili wa fundi atakayevaa jezi namba 6 ya Yanga msimu ujao. Maswali yamekuwa mengi kwa wadau na wapenzi wa soka. Je, jezi hii namba 6 ni ipi? Japo mwenyewe Ally Kamwe amezungumza kwamba pindi huyo mchezaji atakapotua nchini atakuwa mmoja wa wachezaji ambao watahakikisha kwamba hata kama upande wa pili watakuwa kimya, lakini pia watapata kufahamu kuhusiana na ujio wake. Aliendelea kuzungumza Ally Kamwe akisema kwamba jezi namba 6 inakuja kuleta raha kwa wananchi, inakuja kuleta furaha kwa wananchi, na wameamua kutoa jezi hiyo namba 6 kwa huyo mchezaji anayekuja tayari tu kwa ajili ya kuendelea kuenzi ile jezi namba 6 ambayo ilikuwa ikivaliwa hapo zamani na wachezaji mbalimbali. Bado watu wamekuwa wakijiuliza jezi hiyo namba 6 ni ipi, lakini kupitia comment za watu mbalimbali walikuwa wakitaja moja ya wachezaji ambao wanahusishwa kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Hapa namzungumzia Fabrice Ngoma ambaye yeye anatajwa huenda ndiyo hiyo jezi namba 6 atakuja kuivaa na kutua ndani ya Yanga, huku akisema Ally Kamwe ya kwamba jezi namba 6 msimu huu ni balaa. Tuandikie kwenye maoni yako hapo chini. Je, unadhani jezi hiyo namba 6 ni ipi na anakuja kufanya balaa gani, ama ndo maneno maneno tu ambayo yamekuwa akiwepo? Lakini kwa kuwa sisi na wewe hatufahamu, tuache muda uongee. Muda ni hakimu mzuri, hatajulikana tu jezi namba 6 inakuja kuvaliwa na nani.